Mojawapo ya kitu kinachowasumbua watu wengi katika safari ya YouTube monetization ni swala zima la kuverify Google Adsense. Kwa mtu ambaye ufahamu ni kwamba huwezi kupokea malipo pasipo kuweza kuverify AdSense account, ambayo hii ni account inayojihusisha na masuala yote ya ukusanyaji wa mapato yanayopatikana kupitia YouTube monetization. Kwa hiyo huwezi kulipwa kama akaunti yako haijakuwa verified. Huweza kuwa verified, maana yake akaunti yako lazima itakaguliwa vitu viwili. Cha kwanza ni kuverify personal identity. Hii ni process ya kuhakikisha kwamba muhusika aliyejaza hizo taarifa zake ni kweli zinaendana na uraia wake, ambapo watahitaji documents mojawapo kati ya driver license, nikimaanisha leseni ya dereva, ama watahitaji passport, yani hati ya kusafiria, lakini pia sometimes wanaweza wakatumia cheti cha kuzaliwa. Kwa mtu ambaye anaishi katika nchi tofauti na anahitaji kufanya verifications, maana yake atatakiwa atumie vibali vya kuishi katika nchi hiyo, inaweza ikawa visa ama work permit kuweza kuverify AdSense. Step ya pili ni kuverify location ama kitaalam tunaita address verifications. Hii ni process ya kuweza kuverify ama kuthibitisha kwamba nchi uliojaza ni kweli upo. Na Google wanachokifanya ni kwamba wanaandika namba nyingi ambazo hizo namba watazituma katika barua, sio kwa email wala sio kwa WhatsApp, ni kwa barua. Wana print, wanaweka kwenye bahasha, wanaipakia kwenye ndege na itatumwa mpaka katika nchi husika. So kama uko Tanzania itatumwa barua kwenda Tanzania, kama upo Kenya itatumwa barua kwenda Kenya. Kwa bahati mbaya sana process hii kwa watu ambao tunaishi nchi hususan za Afrika ni process ambayo inaboa kweli kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu miundombinu ya Kiafrika especially nchi za East Africa kama Tanzania ni changamoto sana, na ni kwa sababu watu wengi siku hizi hawamiliki sanduku la posta, yani nikimaanisha PO Box. Kwa mtu ambaye anamiliki PO Box ni rahisi sana, kwa sababu utakavyojaza ile process ya kuverify address, utajaza majina yako, utajaza mkoa, wilaya, kitongoji ama kijiji, postal code, na bila kusahau utatakiwa ujaze hiyo PO Box ambayo unamiliki. Sasa kwa 90% ya Watanzania wengi hawana PO Box, yani sanduku la posta. Sasa je, kwa mtu ambaye hana anatakiwa afanye nini? Tafuta mtu, taasisi ama kampuni ambayo upo nao karibu na unafahamu kwamba wana sanduku la posta ambalo liko active. Kama ukishakuwa nao, taasisi inaweza ikawa ni shule, inaweza ikawa ni msikiti, inaweza ikawa ni kanisa, kikundi chochote ambacho kina PO Box ambayo iko active. Baada hapo unatakiwa waombe hiyo namba na uweze ukajaza. Baada hapo barua itatumwa, na mchakato mzima mpaka barua kufika hutumia wiki 3 mpaka wiki 4. Na ndio maana nimesema ni process ambayo huwa inaboa sana, kwa sababu itabidi usubiri ndani ya wiki 3 mpaka wiki 4 barua kuweza kufika. Kwa hiyo option ya kwanza ni kutumia ya mtu mwingine ama taasisi, na option ya pili ni kutumia PO Box za serikali, nikimaanisha kwamba barua inaweza ikatumwa kwenda kwenye PO Box ya taasisi za serikali, kwa maana kwamba inaweza ikatumwa huko, lakini changamoto yake ni kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya kuweza kupata hiyo barua, kwa sababu back and forth, yani kwenda na kurudi na kurudi zinakuwa ziko nyingi sana. Na option ya tatu ni kutokuandika PO Box. Kutokuandika PO Box maana yake Google wataangalia, je, hii barua mjazaji aliandika postal code ni ya wapi? Kwa hiyo kama alijaza postal code ya kijiji labda cha kipo Morogoro, wataangalia hiyo postal code ni ya kijiji gani, kwa barua itaenda mpaka kwenye kile kijiji. Kama umeandika postal code ya labda ya wilaya ama jimbo labda la Chamazi, jimbo la Kinondoni au la Ubungo, manake ile barua itaenda direct mpaka kwenye jimbo la Ubungo. Kwa hiyo inakuwa ni kazi yako kufuatilia kuanzia ngazi ya chini kuweza kuona, je, barua yangu imekuwa deposited katika level ipi. Kwa hiyo ukikosa level ya kijiji ama kitongoji, manake utabidi ukaulizie kwenye ofisi za posta katika level ya wilaya. Ukitoka wilaya ukikosa, manake unaenda katika level ya mkoa. Mkoa ukikosa, inabidi uende makao makuu. Na ndio maana nasema kwa mtu ambaye haandiki PO Box kuna kazi kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba anazipata hizo pini. So, je, ikitokea kwamba haujapata pini, Google wanaruhusu kuweza kutuma request ya pini mara tatu. Utatuma mara ya kwanza, utasubiri wiki 3 mpaka wiki 4. Actually mimi nasema unatakiwa usubiri mwezi mzima. Kwa hiyo mwezi mzima ukipita, unaenda kule unaulizia, kama hujaipata ama haijafika, utarudi tena kwenye dashboard yako ya AdSense, utarequest mara ya pili na utarequest tena mara ya tatu. So ikitokea njia zote hizo Umekosekana kuweza kupata pini, hiki ndo kitu ambacho unatakiwa ukifuate. Itabidi uwasiliane nao Google AdSense wao wenyewe. Sasa hapa kidogo kuna changamoto. Changamoto iko wapi? Ni kwamba kuweza kupata customer care kupitia AdSense, kama channel yako haijawa tayari mkuwa monetized, kidogo kunakuwa kina kipengele. Lakini mimi nataka nikupe mbinu moja. Ingia kwenye dashboard ya YouTube. Kama channel yako ishakuwa monetized, utaweza kuona kuna kialama kimeandikwa chat ama kuweza kuchat na customer care. Utakavyoenda kuchat na customer care ndipo umsogezee kesi yako ya AdSense. Kwa hiyo kupata customer support kupitia YouTube ni rahisi ukiwa umekuwa monetized, lakini kwenye upande wa AdSense kupata msaada wa kuchat na mtu ambaye utamuelezea shida yako ni ngumu, kwa sababu utapitisha kwenye maswali mengi, na yale maswali wakiona unajibu kwa urahisi watakupeleka kwenye blog ama watakupeleka kwenye forum ambako uweze kusoma maswali na majibu, kitu ambacho huwezi kupata msaada hata siku moja. So ukienda kwenye YouTube waelezee A to Z, na ushauri wangu waombe uweze kuverify kupitia mfumo wa kidigitali ambapo utasubmit document zako uweze kuweza kuverify. Na documents ambazo unaweza ukazitumia katika kuweza kukubaliwa kwamba wewe ukweli uko Tanzania, unaweza ukatumia document zifuatazo. Cha kwanza unaweza ukatumia bank statement. Cha pili unaweza ukatumia utility bill. Utility bill ni zile malipo, labda umelipia huduma fulani, kwa mfano tiketi ya ndege, pia DSTV, umelipia kingamuzi, umelipia maji. Ile utility bill unaweza ukatumia ile payment receipt ile. Umelipia huduma fulani ya serikali, ama umeenda TRA umelipia, ama umeenda sehemu umelipia parking, umelipia huduma fulani supermarket, ile receipt ambayo inatolewa ambayo ina official kabisa ya serikali unaweza ukaitumia kuverify address kwamba yes, mimi ni Mtanzania na niko location hii. Lakini pia kama una kitambulisho ni cha serikali na kimeonyesha location yako. Kwa mfano, vyeti vingi vya kuzaliwa vinakuwa na majina lakini pia vinakuwa na location. Kwa hiyo kama imetokea bahati wewe umezaliwa Dar es Salaam, labda wilaya ya Temeke, na bado mishemishe zako unafanya wilaya hiyo hiyo mpaka umekuja kuwa mtu mzima, unaweza ukatumia cheti cha kuzaliwa kuweza kuverify location. Japo kwa bahati mbaya siku hizi Watanzania wengi unakuta amezaliwa Morogoro, amekulia Morogoro, lakini mishe zake anafanyia Dar es Salaam. Kwa hiyo ukichukua cheti cha kuzaliwa ukiupload pale kuverify location, watakataa kwa sababu wewe ulijaza. Ama otherwise unachoweza kukifanya ni kufanya editing ya address zako kufuata cheti cha kuzaliwa, then baada hapo ndipo uta upload tena. Nadhani hapo nimeeleweka. Lakini issue nyingine jinsi ya kufix hili tatizo ni pale pale kwenye Google AdSense. Ukiwa umesha request pin mara nyingi, tafuta sehemu ambapo imeandikwa pin troubleshooter. Ukienda kwenye pin troubleshooter, Google AdSense watakuletea maswali. Wewe ukienda pale kwenye swali sema kwamba sijapata pin mpaka leo. Kama hujapata pin mpaka leo, Google atakuletea form ambayo inaonekana kama hivyo. Hii form utatakiwa uijaze. Utajaza information zote zimeandika, na mwisho utaweza pia kupata fursa ya kuweza kuupload either bank statement ama receipt ya malipo ama information yoyote ama document yoyote ambayo ni ya kiserikali ama ni ya kitaasisi ambayo pia inakuwa inaonyesha address ya at least mkoa ama wilaya ambayo wewe upo unaishi. Once ukisha upload, ndani ya dakika kadhaa, masaa kadhaa, tayari Google AdSense yako itakuwa verified na utaendelea na mchakato mwingine wa monetization. So guys, I hope nimejibu swali lenu ambao watu wengi mmekuwa mkiniuliza, mkinitumia message kwamba mnapata changamoto kubwa katika swala zima la kuweza kuverify Google AdSense account zenu na muweze kuendelea na malipo. Kumbuka, kama Google AdSense yako haijakuwa verified, huwezi kuendelea kupokea matangazo na channel yako itasimamisha matangazo mpaka uweze kuverify. Lakini pia kama una changamoto zozote zinazohusiana na YouTube channel yako, unaweza ukanicheki hapo chini, kuna namba nimeweka, kuna link ya WhatsApp, chochote utakachoona ambacho unaweza ukanicheki, ukaniwasiliana na mimi, unaweza ukanicheki nikaweza kuwashauriana na wewe na jisikia tunaweza tukasaidiana. Kumbuka, it's not free. Asante sana na tukutane tena wakati mwingine.